Umekaa hapa kwa muda gani?
Mimi niko na kama 10 to 5 minutes.
Hmm? Ndio. Moto waliangusha pande hii.
Ah, hiyo imetoka kwa hiyo.
Eh?
Mimi nilikuwa nimelala hapa.
Oh, uongo.
Ah, ukweli walai sikudanganyi.
Asi nimeokota tu ni bahati yangu.
Ndio unaona ndio nimeamka hapo saa hii. Hiyo ilikuwa hapo. Walai sikudanganyi mkubwa.
Hii ki, ah, ah.
Unaona? Unaona hii jacket? Ndio nimetoka saa hii hapa kulala.
Hmm.
Sio eti nimeona eti pesa sasa. Tumepata na hapa.
Si ni bahati yangu nimeokota.
Ah ah, sio eti bahati yako mtu wangu, hiyo ni yangu. Walai sikudanganyi, hata Mungu anajua nakwambia ukweli. Unaona saa hii ndio nimekuja kukaa hapa saa hii.
Hmm.
Kuna jamaa amekuja hapa na pikipiki akaniomba kiberiti na akaenda kuchoma sigara pale.
Akakuomba wapi?
Kiberiti nilikuwa nimelala hapa na nikasikia pikipiki.
Hmm.
Unajua hapa mapolisi huwa wanakuja na wanakamata watu wakila.
Hmm.
Sasa jamaa ameniambia bwana, hata si unaona ameenda kuchoma nini pale. Sasa wakati nilikuwa natoa hii nini, ilikuwa hapa ndani, walai sikudanganyi. Sio eti nimeona eti umeokota pesa eti sasa nasema ni yangu.
Ah, hii nao ni yangu ndugu yangu. Ni bahati, sema tu ni bahati yangu ndio.
Walai Ukweli mtu wangu hii ndio mimi naenda kula naye nini pale. Lunch pale. Unaona huyu jamaa ameenda kuchoma sigara pale saa hii.
Mm.
Na harakati yenye nimetoa hii nini? Hii kibiriti.
Mm.
Ndio inaonekana hiyo pesa imeanguka. Alafu nikakuja nikakaa hapa. Unaona hapa?
Mm. Mm.
Kukaa hapa nilikuwa naangalia venye hao watu wameharibu hii nini.
Wameharibu?
Wameharibu hiyo kitu wanakuja kupasua hapo, unaona?
Mm.
Hii. Hii ni hii kitu. Unaona hii kitu yenye inamwaga hiyo maji?
Mm.
Eh, sio eti nimeona pesa, eti sasa mimi nasema ni yangu.
Hey, lakini we nao unataka kuning'anyang'anya tu.
Hiyo walai wala. Unaona hata Mungu mwenyewe anajua nakwambia ukweli.
Eh.
Walai sikudanganyi. Nilikuwa hapa na unaona hii mfuko.
Eh.
Hata ID sasa nimeweka hapa. Maanake hata ID yangu.
Mm.
Unaona nimeweka hata ID hapa. Sports ground.
Ulikuwa? Ulikuwa?
Sports ground.
Eh.
Naangalia nikaenda hadi stage kurudi, nikapata imeanguka hivi.
Eh.
Usione eti walai mtu wangu ukichukua itakuwa hata Mungu atakuandikia dhambi.
Lakini hii pesa nao ni yangu. Hii. Mm.
Mimi siwezi shilingi 100 siwezi nikajiweka. Nimetoa kiberiti na hapo ndio nilikuwa nimelala.
Mm.
Sikudanganyi. Hata ukiona eti ninakudanganya uweke. Hakuna shida. Hakuna shida.
Si niende nayo tu.
Mtu wangu sasa unaenda na kitu yenye hata mimi mwenyewe bwana. Hapo ndio nilikuwa ninalala. Hiyo nyuma umeniambia bwana eti umekaa hapa kwa muda mgani? Kuangalia kiberiti ndio hii. Ndio mimi naona kumbe hii pesa imetoka. Na hii mfuko nilikuwa tu na wana na hiyo pesa.
Sasa zilikuwa pesa ngapi? Sababu sijaokota 100 pekee.
Hata
Nimeokota ni 150.
walai ni 100.
Ona, nimeokota zimekuwa mbili.
Mtu wangu. Mtu wangu usiongeze.
Nimeokota 100 alafu na 50.
Usiongeze mtu wangu.
50 bob nikaweka kwa mfuko.
Mtu wangu usiweke hiyo hela ni yangu. Hata kama unaenda na
So yako ilikuwa 100 ama 150?
ilikuwa 100 shillings. Na unaona venye hiyo pesa imechoka.
Aish.
Mimi sasa kuchukua by force. Wewe ni binadamu unasikia. Na ukiona na kudanganya, kaa naye manake mimi hiyo ndio nilikuwa nimejiweka ikifika saa 10 naenda kukula pale kwa wale Madam Black pale. Unaona mahali wanauza nini pale?
Naam.
Eh, nini ukifika kabla before ufike Kikombe. So ukiangalia hii inaenda Mombasa Road, nini Sabuni Road. Kuna mwanamke huwa anauza chakula hapo. Nilikuwa naenda kula ugali na fulu ni 8 bob. 20 bob nabaki nayo. Unaona? Sasa ukiona
Nataka tu useme ukweli tusaidiane.
ukiona ni yako.
Sitaki nichukue, si ati nimeona, sitaki kuweka kwamba na kuforce.
Unajua sasa we hata mimi siwezi nikakuforce. Ukiona unajua pesa ukiona ni yako. Mimi sina issue.
Sasa nimeokota, si unigawie basi.
Nikugawie mtu wangu na mimi nimesema hiyo naenda kukula.
Si hata mimi natembea, hata mimi, si unaona mimi pia natembea tembea.
Sasa mtu wangu kama wewe uko na 50 mtu wangu, si niwache hiyo niende nikule hiyo 20 bob nitakunywa nayo chai jioni. Mimi ni mtu natafuta kazi. Hata sasa hivi ukiona hizi manguo, hii ni ya kazi na natembea hadi na ID. Unaona?
Nataka tufanye aje?
Ah.
Wewe ni binadamu kama mimi, si ni ukweli?
Eh. Eh.
Na nataka tu tuseme ukweli ile ya kabisa,
Eh. Eh.
sababu wakati kuna jamaa amepita hapa, si kuna jamaa amepita hapo, umemsalimia?
Amepita
Ah, huyu jamaa amepita ameenda pale.
yule.
Eh.
Huyu mwenye ametoka kwa hiyo kona.
Eh.
Ah, hatujaongea naye. Ah, huyo wa chakula.
Huyu wa sai.
Huyo naye amebeba chakula ndio ninamwambia huyo ametoka kwa soni.
Eh. Eh.
Amebeba mchele hapo.
Na maragwe ndio anaenda nayo. Ndio namwambia nigawie na ananiambia amepata kidogo.
Ndio nilikuwa nashangaa kama uko na kitu na unaomba mtu ambaye anapita, inakuwaje hiyo sasa?
Unaona mimi ndugu, nataka nikwambie wana watu. Unaona huyo jamaa, huwa tunaenda naye Usoma kukula mchele. Na mimi hakuna mahali yenye mimi naogopanga. Kama ni chakula ya bure, naenda. Wahindi huwa wanapeleka chakula huko. Monday to Saturday huwa mimi naenda. Sasa leo ndio sijaenda. Ndio ananiambia yeye hajaenda Usoma, ameenda hapo Kosoni. Ndio namwambia nigawie hata kidogo. Na huyo mzee apeani chakula, anaenda naye hivi. Sasa ndio umesikia ninamwambia hivi.
Sasa ile kitu ambayo nilikuwa nataka tuelewane ni kwamba hii pesa ambayo unaona, sio kwamba nachukua.
Sijakataa.
Hii pesa ambayo unaona nimetoa kwenye mfuko. Baada ya kutoa kwenye mfuko nikaangusha pale. Na nilikuwa nataka kuona vile unasema, vile una react, kama kwa kweli ni yako ama ni yangu lakini unajiwekea.
Unaona kama ulitoa ukatupa haina issue. Unajua pesa ni ya serikali. Pesa hata mimi sitengenezi pesa. Pesa ni ya serikali na inakuja kwetu sisi raia, sio? Na tunatumia sisi wa.
Naam.
Sasa ukiona ni yako.
Sio kuona.
Hakuna issue.
Ndio.
Umesema tena umetoka kwa mfuko.
Umesema jina nini?
Mimi. Mimi ID yangu ndio hivyo.
Sema tu jina, sio lazima ID. ID si lazima, sema tu jina nini?
Naweza nikakwambia na mdomo na
Hakuna shida hiyo yenye utasema kama ni uongo kama ni ukweli, sio ndo najua, unajijua.
ID yangu ndio hii.
Sema tu jina ni John ama Joseph ama
Maana unaona hata mahali nimekaa hapa. Niko njaa mbaya lakini nimesinzia. This is my ID.
Oh, Stephen. Oh, Steve. Steve, hii pesa nimetoka mfuko. Na kiukweli nilikuwa nataka nikununulie kitu. Kwanza, si umeona nilikuwa nataka kwenda kule jamaa.
Kwa ile
Huyu yule. Si umeona vile nimetembea?
Unajua mimi mimi nimekuona ukakuja hivi.
Sasa Nimezunguka pale nikaona wacha nikuje kwako kwanza. Na hii kitu nimebeba, hata ungekuwa keen ungeona kwenye mkono yangu.
Ulikuwa umebeba ukatupa.
Nikapita kidogo. Nikakuja kwanza, hata sikutupa. Nimeenda tu kwa ground hivi nikarudi.
Na mimi si nimeona umekujaje? Umekuja hivi.
Nikapita kidogo.
Ukakuja ukaniuliza.
Nikakusalimia, nikakuuliza hii mambo na reli, nikaenda pale. Nilikuwa nataka ni wache ule jamaa kwanza, sababu nilijua lazima ungeongea naye.
Aende.
Aende, nirudi tuongee. Unasikia? So niambie tu ukweli, hata kama kuachia na kuachia tu roho safi, lakini Sema tu kweli, lakini haikuwa yako.
Man, unaona pesa? Unaona pesa?
Nataka sema tu kweli si.
Ukisema ni yako. Sema tena, unajua chenye sasa unaona chenye unashinda naye.
Steve, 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 Steve.
Umesema eti wewe
Steve. Steve, tuelewane tu.
imetoka 100 imekuja 1.
Kiukweli, sema kiukweli,
Sasa
si eti nakunyang'anya.
hata yule mama anapita na huyu.
Si eti nakunyang'anya pesa.
Wewe
Ita hiyo mama. Si eti nakunyang'anya. I want to buy you porridge.
wewe jiwekea tu.
Muite, nataka kukununulia.
Jiwekea tu. Huyo mama ni kama hana kitu ya kuteremsha mimi.
Oh, amemaliza.
Maana mimi natamani ugali hata venye unaniona hivi siku ngapi? Saa hii nimetoka huko side za pipeline. Kuna Oria amenipea miogo ma. Hata unaona hiyo miogo? Nilikuwa na popcorn nikipanguza mimi.
Na mbona usemi ukweli kama uko na njaa?
Sasa unajua wewe ndugu yangu, wewe ni kama sasa unajua tukiwa hivi, siwezi jua wewe ni serikali na unajua mimi nani raia.
Sijakataa, mimi pia si serikali.
Huwezi jua. Watu wa serikali wanavaanga hivi. Sikudanganyi. Unajua umekuja na hii reli. Na mahindi yangu ilikuwa pale. Sasa mimi nafikiria na hawa watu.
Unasema tu ukweli ili usaidiwe. Hiyo ndio ukweli. Unajua hii dunia huwezi jua ni nani unamuongelesha au unaongea na nani.
Ndio nimekuambia.
So ukisema tu ile ukweli ambao uko nayo kwenye roho, kukusaidia inakuwa ni rahisi. Unaona? Vile umeniambia umeweka hapo ID, hiyo sijui umefanya, mimi nimekubaliana nayo kabisa. Ile yenye hatujaelewana kabisa ni kwamba pesa ni yako.
Ni pesa. Ukisema
Sema tu kweli ya mwisho alafu mimi niende tu.
unaweka mzunguko. Wewe enda tu. Kama Mungu amejua venye nitakula kuna shida.
Lakini haikuwa yako, si ndio?
Mtu wangu. Unajua jambo yenye umenishinda nayo tena. Umesema umeokota 100, tena ukatoa 50 tena nyuma ya mfuko ukajiongezea ukasema umeokota 150.
Hii pesa nimetoa hapa. So unaona hizi? Nimebadilisha hizi. Na nilikuwa nataka nisaidie mtu mmoja lunch leo.
Leo.
Na before nisaidiane lunch lazima nijue kama an honest person Ama ni mtu muongo. So hii 100, hii 100 nitakupea tu, lakini kuwa mkweli.
Wewe ukiamua niende nikule.
Be a honest and truthful person, eh? Kuwa tu mkweli ili usaidike.
Na kaka, Wacha nikuulize swali moja.
Yes.
Unafanya na government?
Hapana.
Unafanya kazi gani?
Haya, hapana. Mimi sifanyi na serikali.
Unaona, wacha nikuambie siku nini kitu kimoja. Sio kwa ubaya. Unaona venye umepita hivi, ukaenda hivi.
Yes.
Sasa kufika hapo kwa kona, nikadhani wewe labda ni watu wa reli, unaenda kupiga simu eti kuna mwenye amekaa. Unaona hii kitu pia huwa inalinda.
Yeah.
Kukaa hapa pia sio vizuri.
Naam.
Yeah.
Yes.
Na kitu yenye nimekuja kupata, hii pesa unasema eti ulitupa. Na unajua mimi venye nimekuona ukienda ukapiga kona hii. Sasa sijui wakati nilikuwa naongea na ule mzee, ulikuwa unapima niende niokote ama, cause mimi venye ninakusoma mimi nakuona ni kama unafanya na serikali.
Hapana. Mimi nilikuwa nataka nijue kama wewe ni mkweli, nikusaidie at least kwa njia kidogo. Lakini sasa umenidanganya ndugu yangu.
Sitakudanganya kakangu, siku ngapi? Sijakula ugali.
Umenidanganya. Sema tu haya, tuelewane hivi. Sema tu ile ukweli ya mwisho, ile ya mwisho kabisa. Alafu kama ni kuongeza kitu nitakuongeza kidogo. Nikiona labda pia umenidanganya pia nitaenda tu.
Sasa kaka, unataka nikwambie ukweli gani?
Niambie tu ukweli kuhusu pesa, hiyo pesa. Na wewe.
Sasa wewe mwenyewe umetoa tena rundo ya pesa, unasema hii pesa. Unaona?
We niambie tu, sijakataa, sijakataa, sijakataa.
Unaona sasa chenye umenishinda naye.
Na tena natamani sana kukusaidia, kukupea. Lakini sasa umekataa ile uongo. Umeshikilia uongo kabisa. Hiyo ndio inakuumiza. Hiyo ndio inakuumiza, umeshikilia uongo.
Unasema wewe ndio umetupa? Ukweli wewe ndio umetupa hapo. Unajua
Wewe ulikuwa na pesa, ulikuwa na 100.
Mimi? Mimi sina shilingi.
Eh? Ulikuwa na 100?
Na kaka.
Wewe niambie tu, ulikuwa na 100? Ulikuwa na 100? Sio kwa lazima.
Sikiza.
Sio kwa lazima. Wewe niambie tu, ulikuwa na 100?
Kaka umesema niende nikule lunch.
Ndugu yangu, nijibu tu. Ulikuwa na 100? Eh? Sisi na issue bana, wewe enda ukakule lunch.
Lakini kaka, hata kama unaniacha, umeniacha na uoga sana.
Eh? Kwa nini na
Sijawahi ona binadamu mwenye anaweza pima binadamu mwenzake namna hiyo.
Kwa nini?
Unajua serikali Serikali ndio hakuna hiyo tabia.
Mimi sijafanya makosa. Eh?
Ukweli.
Mimi
Wacha nikwambie, unaweza kuja, wacha hii 100. Unaweza kuja na tuwaki hivi na ni 1000 umetupa.
Eh.
Na umetupa.
Eh.
Niseme venye nilikuwa nasema ni yangu. Alafu nipe. Unajua siwezi pita hata pale.
Kwa nini?
Bwana, simu saa hii iko. Wachana na ile maisha ya kitambo. Eti wanaandika barua. Una send message. Huyo jamaa mwenye anakuja, huyo jamaa sio mtu.
Mimi
Na unajua kitu kama hiyo ndio inafanya naenda.
It's okay, it's okay, nimekuelewa. So wacha tu ikuwe hivyo. Yaani ni roho safi tu. Wewe ndo kula. Mimi sina shida yoyote, sina issue yoyote. Nilikuwa nataka tu kujua kama wewe ni mkweli ama muongo. But lunch nilikuwa nataka kununua. Kwanza niko na hiki jamaa. Tumekuja niko na ile pikipiki pale. Eh. Ndio nikamwambia yeye ningoje kidogo nikuje.
Oh, kuna huyu jamaa.
Eh. Yes. Sawa. Umeridhika?
Sijaridhika.
Lakini haukuwa na kitu, si ndio?
Sijaridhika bado.
Haukuwa na kitu.
Sijaridhika bado.
So niseme aje ndio uridhike?
Tumwachie Mungu. Hiyo maneno wacha tumwachie Mungu.
Sawa, mimi
Because it's a big word, brother. Sijawahi ona temptation kama hiyo. Hata Yesu alikuwa na parable. Lakini yako is so big.
Kwa nini? Kwa nini?
Maana uko na huyu mkubwa.
Na niko na hii jamaa.
Ha?
Niko na hii.
Jamaa ni mkubwa.
We mambo na ukubwa udogo hapana. Hiyo nimekuuliza tu kitu kidogo tu. Uko sawa?
Eh, niko sawa bwana.
Very good. Enda tu kule lunch, mimi sina issue yoyote.
Uoga ndio umenimwagia. Ulikuwa unaenda Kachom?
Nilikuwa naenda town, naenda kwa nyumba. Naenda kwa nyumba, niko na hii kijana but anaendea mtoto shule.
Oh.
Anaenda kumchukua mtoto. Saa 8 imefika. Sawa, wewe ndiye lunch eh?
Nashukuru sana.
Thank you. Usiwe na uoga, hakuna kitu nini kitu mbaya hapo. Sawa? Eh? Uko na stress.
Ha?
Uko na uoga
Ah,
ama uko na deni ya mtu?
Mimi? Ah, mimi sina deni ya mtu.
Ongezea hii. Iko sawa? Next time jifunze kusema ukweli, okay? Sawa?
Maana wewe unaitwa nani?
Mimi ni Felix.
Nani?
Joel.
Ukweli?
Yes. Okay. Niite Felix Joel Felix Makanda, ile itakuwa karibu, ndio jina yangu hiyo.
Na mtaa yako?
Eh?
Nyumbani?
Naishi hapa.
Na natoka Kano.
Unatoka Kano?
Eh, Miwani.
Okay. Miwani. Huko sehemu za Chemelil?
Chemelil ni mbali.
Barabara ya kwenda?
Chiga.
Chiga. Hakuna shida, sisi ni mandugu. Okay? Na hiyo nimefanya tu kama ndugu yangu. Sawa, Steve? Okay? Uko na maswali? Bibi yuko town ama nyumbani?
Mimi?
Eh.
Sijaoa.
Hujakuwa na mtu?
Sijaoa.
Oh.
Niko na stress man, hata siwezi oa.
Kwa nini?
Sina kazi.
Eh. Sasa hapo ndo nilikuwa nataka kuingilia.
Sina job.
Ungekuwa mkweli, mimi ningekutafutia kazi. Unaona sasa bahati inaendaga hivyo. Ungekuwa mkweli kwanza ilikuwa kitu kidogo, unaniambia tu ah, hiyo pesa si yangu. Full stop.
Na unajua sasa chenye nilikuwa nafanya?
Nini?
Unajua chenye nilikuwa nasema nifanye?
Eh.
Umeokota pesa karibu na mimi na mimi nimekaa hapa.
Eh.
Napiga hesabu venye naweza enda lunch.
Eh.
Unaona?
Sasa ukaamua tu wacha nidanganye at least nipate.
Wewe mwenyewe ukakuja ukasema hii pesa tunaga. Nikasema hata yule mwanamke anauza viazi pale silingi 50. Ukinipea 50, naenda kula hiyo.
Okay.
But man, venye unaniona hivi, sina kazi.
Yes. Naam.
Ndio unaona nimekaa. Ama niko na nia mbaya venye wanakuja. So maana nimekuonesha hadi ID yangu. Na ID kupata naye kijana kama mimi ni ngumu. Wengi hata hao wenye wanalala ukienda kuwauliza ID hawana. Sasa unajua mimi pia chenye bado inanipiga stress, sijajua wewe ni nani. Maanake sijawahi kutana na wewe.
Sasa unajua Mungu ndiye anapangaga mambo. Mungu ndiye anapanga mambo watu wa kukutana. Na hiyo ilikuwa njia moja ya mimi kukutana na wewe.
Ukweli.
Sasa bahati imehepa sababu saizi hata tuseme kwa mfano nakutafutia kibarua. Nitajuaje kama utakuwa mkweli kwa kazi ya mtu?
Sasa kama kazi aina gani?
Kazi yenye utafanya. Bora ni kazi, si ndio? Lakini nitajuaje kama utakuwa mkweli na kazi ya mtu? Sasa hiyo ndio challenge.
Unajua ukweli inakuwaga namna gani? Mwenye ako na ID already ushajua hadi kwako.
ID si shida, ID ni kuonesha wewe ni Mkenya, mahali unaishi, mahali unatoka kwenu nyumbani. Ya? Lakini ukweli wa mtu unatoka kwenye roho. Unaweza kuwa na ID lakini wewe ni mwongo. Vile umedanganya pale.
Na sasa hii pesa umetupaje? Kusema tu ukweli, kama tunafanya review, hii pesa umetupaje?
Ah, kuna vile niliweka hapo.
Oh, wewe ndio uliweka?
Nilitupa nikipita.
Oh, wakati naongea na ule mzee
Eh, nilitupa ukiongea na mzee nikipita.
Alafu ulikuwa nataka nikiokota.
Ah, nilijua tu hautaiona. Ndio maana nilirudi. Steve bwana, enda ukule lunch.
Man, umeniwacha na mawazo. Sina amani tena.
Kwa nini?
Venye umekuja ukaniuliza kwa choo, ukanionyesha Mungu tena. Na sijawahi ona binadamu kama huyu dunia hii.
Ah, ya hakuna nini mbaya. Iko tu sawa. Bado unatafuta ingine. Nani Steve?
Bado naangalia venye hii pesa ilikuwa hapa na mimi hapa, hiyo ni chenye inaniuma.
Steve.
Na venye umepita na hii side.
Steve.
Sasa hii pesa umetupaje ukienda?
Steve, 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 wacha tu.
Kwa nimeanza kuongea na yule mzee, nikiona nguo yako. Ukienda. Ukanipotelea hivi. Tena dakika kidogo ukarudi. Moyo wangu ikaniambia huyu mtu ni serikali. Sasa kurudi, ananiambia hii pesa ni yako. Sasa nikashindwa. Where are you coming from?
So wacha niki
But man, mimi nashukuru naenda kula saa hii.
Okay. Sawa, is okay, but next time be honest, eh. Be honest.
Ah, hiyo ni good idea.
Hata ukipata kazi ya mtu, please be honest. Fanya kazi na nia moja, hata kama mapato ni kidogo, be honest kwa kazi ya mtu. Okay? Utafaidika.
Yeah, I'm very sure utafaidika. Hiyo ni lesson kidogo umelearn. But be honest next time, okay? Si ndio? Yani ungepata zaidi ya hiyo, more than that, but
Naenda kunyoa nywele.
Sawa. See, I wish you a good lunch, eh? Ama unaenda juu tutembee?
Kutembea na wewe. Naona bado sijui kama nita problem, lakini wacha tutembee.
More problem.
Kama ilikuwa leo ndio siku yangu yenye itakuwa mbaya, hakuna shida. God will everything.
Ah, iko sawa. Hakuna shida. Waenda lunch.